Kweli kwa mujibu wa hadithi ambayo ameweza kuiandika al-Imam At-Tirmidhi, lakini pia At-Tabarani na Al-Bazzari fi musnadihi na wengineo katika maimamu wa hadithi.
Mm. Mm.
Hadithi hii inasimuliwa na Thaubana maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, lakini pia Salman al-Farisi, Mwenyezi Mungu wote hawa wawili awawie radhi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Mtume asema la yaruddu al-qadara illa du'a'u wala yazidu fil umri illa albir.
Mm. Naam.
Nyingine imekuja la yaruddu alqadaa, yani hakuna kitu ambacho kinaondoa kinabadilisha kadara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamkadiria nani?
Mm.
Binadamu, isipokuwa dua.
Mwanadamu. Mm. Dua.
Dua ndiyo ambayo inabadilisha kadara, lakini pia hakuna kitu ambacho kinazidisha umri ila nini?
Mm.
Albir, wema.
Wema.
Kuhusu kitendo cha kadara inabadilishwa na dua, nadhani ni hadithi nyingi zimethibiti katika hilo. Kwa hiyo ni kweli kwamba kadara, tunaposema kadara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alimjalia binadamu, alimkadiria binadamu wakati anatiwa roho.
Mm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala alituma malaika akamwambia kwamba aandike vitu vikuu vinne: riziki yake, ajali zake, mwema au mwovu.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtuma yule malaika ilhali anamjua yule kiumbe.
Sahihi.
Haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu kumtuma malaika aandike Mungu alivyotaka yeye.
Mm.
La, ni Mungu kumjua nani? Yule kiumbe.
Kumjua kiumbe.
Kwa kuwa Allah ana sifa moja kubwa sana, ni alima ma kana wa alima ma yakun wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu.
Mm.
Mwenyezi Mungu ana sifa ya kujua ambalo limekuwa, litakalokuwa na lisilokuwa, lau lingekuwa lingekuwaje.
Nani lokuwa. Mm. Mm.
Sifa hii kubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alishamjua binadamu huyu, kwa binadamu huyu atafanya kadha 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 kadha, mwandikie mwema. Sasa Allah kwa kadara yake hii ndio Mtume asema la yaruddu alqadara illa dua, hakuna kitu ambacho kinaondoa kadara
Mm. Mm.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube.
isipokuwa dua.
Africa TV2, mwongozo wa maisha.